Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Radosports TV? Kama ndo mara ya kwanza unafungua chaneli hii na bado hujawa mwanafamilia wa Radosports TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo kupitia chaneli yako pendwa ya Radosports TV. Katika kitu ambacho kina trending katika mitandao ya kijamii hivi sasa ambacho kinahusiana na michezo ikihusisha timu zote mbili ya Simba pamoja na Yanga ambao ni wahasimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika siku chache zilizopita klabu ya Yanga iliweza kutoa taarifa ya kuweza kuachana na kiungo wake mshambuliaji tunamfahamu kwa jina la Saidoo ambaye aliweza kutemwa kutokana na mkataba wake kuisha, lakini vile vile kutokana na nidhamu ambayo hakuweza kuionyesha mbele ya kocha wake. Lakini imeweza kuchukua siku chache tu kwa klabu ya Simba kuweza kuonesha nia ya kumhitaji mchezaji huyo ambaye tunafahamu kwa jina la Saidoo, ambaye hivi sasa inaelezwa kwamba tayari amekwisha sign na hivi sasa ni miliki ya timu ya Simba. Saidoo ambaye makazi yake ni Burundi, au unaweza kusema kwamba ni mzaliwa wa Burundi, lakini vile vile ambaye ameweza kupita katika timu mbalimbali ikiwepo Rennes inayocheza katika ligi kuu ya Ufaransa. Mchezaji huyo ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika ligi kubwa mbalimbali na ameweza kusaidia klabu ya Yanga kuweza kufanya vizuri katika misimu miwili mfululizo. Japokuwa Yanga walikuwa wakihitaji kuweza kumuongeza mkataba, lakini vile vile Yanga walikuwa wakiona kabisa kwamba Saidoo angeendelea kuwafaa katika klabu hiyo ya Yanga, lakini kutokana na matatizo ya kiufundi lakini vile vile na kinidhamu yaliweza kusababisha mchezaji huyo kuweza kuachana vibaya na klabu ya Yanga. Lakini hivi sasa yupo katika upande wa pili na ukweli ni kwamba amekwisha saini hivi sasa, bado kutangazwa tu mbele ya mashabiki, na mashabiki nadhani watafurahia juu ya ujio wa Saidoo ambaye amekuwa ni kinara wa asisti wa pale katika klabu ya Yanga. Simba imekuwa ikiboresha kikosi chake cha kuweza kuwaruhusu wachezaji kuondoka ambao hawahitaji, lakini vile vile imezidi kusajili wachezaji ambao wanaenda kuziba mapengo, lakini vile vile kwenda kuongeza effort kubwa katika safu ya ushambuliaji ambayo imezidi kuwa butu toka msimu umeweza kuanza 2021-2022. Ni katika msimu ambao klabu ya Simba safu yake ya ushambuliaji ilikuwa butu na haikuwa na magoli mengi kama jinsi ambavyo ilikuwa 2020 na 2021. Kwa mtazamo wangu ambao nauona baada ya kumsajili Saidoo, inaonekana kabisa kwamba klabu ya Simba imezamiria kuweza kuboresha safu ya ushambuliaji kwa kuongeza kiungo mshambuliaji, lakini vile vile inaelezwa kwamba wamekwisha msaini mshambuliaji mwingine ambaye jina bado halijaweza kuachiwa hewani, ambaye anaenda kuchukua nafasi ya Mugalu ambaye amepewa mkono wa kwaheri kuweza kurejea kwao Kongo. Hao ni wachezaji ambao baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha aga katika klabu hiyo ya Simba, lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji wanazidi kumiminika katika klabu hiyo ya Simba. Kwa habari zaidi, we bonyeza maneno mekundu yanasomeka subscribe chini ya video yako, lakini vile vile usisahau ku turn on notification ili uweze kupata update zote za kiusajili, lakini vile vile za kimichezo ambazo tunakuwa tunakuletea kila siku, kila saa na kila wakati.